Ili apate kuwa mke rafiki, ukioana na mwenzio, kwanza kabisa tambua yale madhaifu yake. Ushatambua madhaifu ya mkeo, na mkeo atambue madhaifu yako. Muhimu sana mpate kustiriana. Unamuoa mke maskini, we ajui kuandika, haya ni madhaifu yake. Ukisafiri naye hizi nchi za passport hizi kugonga migration huko panahitaji kalamu sana, ndio utajua umuhimu wa darasani. Sasa pale usimwachie akasimama mwenyewe, unaenda haraka haraka, lete nitamsevia, lete lete, tia hapa saini, unampamba pamba watu wasimjue kwamba hakusoma. Akiona unayaficha yale madhaifu yake, atafanya nini? Atakupenda kabisa. Na yeye akajua mume wangu kaishia darasa la 4, Kiingereza chenyewe hajui. Ukienda ukweni, kuna kakake anapenda kuongea ongea Kiingereza, yeye anaingilia kati, anakuficha ficha, anakupamba, sio apasue kila kitu. Huyu mume wangu hajui chochote, usimuone na zile pesa, hajasoma, mjinga huyu. Utakuwa umpendi. Ili awe rafiki, tambua nini madhaifu ya mwenzio. Lakini la mwisho muhimu, ukishatambua madhaifu yake, wewe tambua mapungufu yako. Na hapa ndo kazi, tutambuane hapa kazi. Wallahi wabillahi watallah, kwenye ndoa mwenza wako akitambua mapungufu yake, si tunaona mapungufu ya wengine, tambua mapungufu yako. Ukitambua mapungufu yako, unajua ndani ya ndoa kuna vitu vya kuvumiliana vya subira, sio vitu vyote mtelemko, na subira ina mwisho. Sasa pale utakapotambua mapungufu yako, unaistawisha ile subira ya mwenzio. Tukija mapungufu ya kina baba, mnajua mapungufu kweli, mwanaume sawa, kweli unajua kutafuta pesa, lakini mashaallah mdomo wako unatoa harufu hatari. Hayo mapungufu. Tunaelewana hapo? Sisi wanaume wenzio tunakukimbia kimbia, na we mwenyewe ndio hujui, kila unayeona naye za asubuhi shehe wangu nitakufa hapa. Mtu anasema huyo mke wake kazi anayo. Na mara nyingine haya ni maradhi, hatusemani. Sasa mtu anavumilia, manake ni ngumu yule mwenza wako akupasulie, unanuka mdomo na korokoro zako, ananyamaza tu. Sasa ukishatambua haya mapungufu yako, mimi nina tatizo, nipige mswaki, naona bado halijaondoka, nitumie bablish, sitaki kumiti naye, tumie kitu tamu mdomoni kinachotengeneza mazingira.